Karibu Tuzo Online.
Shida izoeleke. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumerejea salama. Imekuwa ni siku 7 siku 8 zenye mafanikio makubwa sana kwa upande wetu kama Simba Sports Club. Malengo yetu ambayo tuliyoweka ambayo yalitupeleka Dubai tumefanikiwa kwa 100%. Tulihitaji kupata kambi yenye utulivu, yenye usikivu mkubwa ili mwalimu Robertinho aweze kuangalia vijana wake kuanzia nje ya uwanja hadi nje ya uwanja, aweze kudiagnose tabia ya mchezaji mmoja mmoja, lakini vile vile aweze kuangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kwa utulivu na ufundi wa hali ya juu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda ambao tumekaa Dubai, mwalimu amefanikiwa kuona kila kitu. Kwa siku 7 hizi, na ukiangalia mwalimu ambavyo ameweza kugundua ama kuona tabia ya mchezaji mmoja mmoja ni kama vile amekaa nao mwaka mzima. Kwa hiyo hii ni faida kubwa sana kwa upande wetu, kwa sababu tupo katikati bana. Lewandowski yule anapita. Aliwafunga CSKA Moscow. Habibu Kiombo.
Habibu Kiombo, okay.
Kwa hiyo sisi kama Lewandowski, Habib Haji Kiombo.
Kwani imetokana na jina la Lewandowski?
Umempa wewe yule.
Kawafunga CSKA Moscow. Kwa hiyo bana, sisi kama Simba tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa. Maandalizi ambayo tumefanya jumlisha mechi mbili za kirafiki ambazo tumecheza zimetupa uwanda mpana ya kuona ya kwamba timu yetu wapi inaelekea. Na tuweke wazi tu ya kwamba pamoja na kwamba tunajiandaa kwa ajili ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini the main purpose ya hii kambi ilikuwa ni kujiandaa na michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, na testi ya timu ambazo tumecheza nazo imetuonesha wapi tulipo hivi sasa. Kucheza na timu kama CSKA Moscow, tafsiri yake ni kwamba unacheza na wenzio, unajiangalia. Namna ambavyo tumecheza mchezo ule imetuonesha wapi tulipo, wapi tunapaswa kuelekea. Kwa hiyo kama Simba tunasema kwamba tumerejea Tanzania hii leo tukiwa na mafanikio makubwa kwenye kambi yetu.
Ahmed, wanasema Waswahili mwenda bure si sawa na mkaa bure. Hebu tuambie tutegemee kutoka kwa kikosi cha Simba ambacho kina uongozi na kina benchi bora la ufundi, makocha watatu, si jambo dogo.
Ya mgaga na upo hali wali mkavu. Haiwezekani tukaweka kambi Dubai siku 8 tukatumia fedha nyingi alafu tusiwe tumeambulia kitu. Nashukuru ya kwamba tulichokikusudia kimefanikiwa kwa 100%. Na mpira ni mchezo hadharani. Kwa hiyo kila mmoja atakwenda kushuhudia kile ambacho Simba kilitupeleka Dubai, kwa maana ya kwamba wataona improvement kubwa ya kiufundi. Tunaanza kesho dhidi ya Mbeya City, watu wataiona pira Dubai, lakini kubwa kabisa target yetu ni kwenye michuano ya ligi mabingwa Afrika. Mtaiona Simba mpya, Simba ya kipekee, Simba iliyokuwa bora kweli kweli.
Kuna wachezaji wapya amewasajili kina Sawa Dogo, tupe habari zao.
Na sio sawa dogo, ni sawa do, yani ile G ya mwisho hauhitaji.
Aitamki.
Mambo ya Kifaransa.
Sawa do.
Umetujuza hiyo.
Ni sawa do.
Exclusive.
Sawa dogo amewasili nchini Tanzania na kesho inshallah atakuwa ni special appearance kwenye mechi yetu dhidi ya Mbeya City, sio kwenye kucheza, kwenye kuja uwanjani kuwasalimia mashabiki wa Simba, lakini vile vile kuiona timu yake sasa ikiwa imerejea Tanzania. Na vile vile kesho tunatarajia kumpokea Jean Baleke ambaye vile vile kama atawasili mapema naye vile vile atakuwa ni special appearance kwenye mchezo wetu wa kesho. Niseme tu ya kwamba sajili ambayo tumeifanya safari hii ni sajili bab kubwa sana. Ni sajili sio ya kujaza nafasi, ni sajili ya kwenda kutibu matatizo ambayo Simba tuliokuwa nayo. Hatujampa mgonjwa dawa ya maumivu, tumetibu maradhi kabisa. Wachezaji ambao tumewaleta ni mahsusi kwa ajili ya maeneo ambayo Simba ilikuwa na lega lega. Yes, tunaye Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, lakini tulikuwa tunajiuliza vipi kama Chama atakosekana, vipi kama siku hiyo Chama ataamka vibaya? Tukasema leta Saido Ntibazonkiza aje asaidiane na Chama, na kweli kazi imeanza. Lakini tukawa tuna shida vile vile na kiungo mkabaji. Of course wanafanya kazi nzuri wakina Muzamir Yasin, wakina Kanuti, wakina Mkudu, wakina Kapama, lakini tukasema bado kwa mahitaji ya Simba tunahitaji another man. Tukaenda kumchukua Ismail Sawadogo, ametua pale Simba Sports Club, tunasubiri kuona kazi yake. Lakini vile vile tulikuwa tuna uhitaji na kwenye eneo la ushambuliaji. Tunafunga magoli mengi. Simba na timu ambayo inafunga magoli mengi, imefunga magoli mengi kwenye ligi ya Tanzania, hata kuingia kwenye hatua ya makundi ya Champions League. Simba na timu ambayo imefunga magoli mengi kwenye hatua ya awali na ile hatua ya kwanza. Lakini tukasema bado Tunahitaji mtu mwingine, nahitaji striker mwingine wa kuja kusaidiana na kina Boko, kusaidiana na kina Fili ili maisha ya Simba yawe na amani. Tukamleta Jean Baleke. Kwa hiyo tumekamilika, kilichobaki ni kazi tu.
Msemaji, kuna wale ambao wanasema sawa, Simba imefanya usajili, lakini wamefanya usajili ambao uko dhaifu hali, kwa maana wale wachezaji mliowachukua hawakuwa na mikataba.
Sawa, tutakutana uwanjani.
Ahmed, Simba inakwenda kucheza mchezo wake wa kwanza wa ligi ya NBC ndani ya mwaka 2023. Ni mchezo mgumu, mchezo wa kwanza Mbeya mlipata sare. Hebu tuambie na waambie pia wana Simba.
Ya, malengo yetu kama Simba Sports Club ni kutopoteza mchezo wote kuanzia hivi sasa. Tunakwenda kucheza dhidi ya Mbeya City tukiwa tunaishi kwenye hayo malengo ya kuhakikisha kwamba hatupotezi mchezo wote. Na of course kwa maandalizi ambayo tumefanya, kwa ubora ambao tunao na mabadiliko ambayo timu yetu yanayo hivi sasa, tunaamini kesho tunakwenda kuwa na mchezo mzuri kweli kweli. Tunakubali na tunakiri ya kwamba Mbeya City ni wapinzani wagumu sana kwa Simba. Mechi itakuwa ni ngumu kweli kweli, lakini we are Simba Sports Club, lazima tukaoneshe thamani ya kile ambacho kilitufanya tujifiche Dubai kwa siku 8 tukitengeneza timu. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya Mbeya City, lakini kama haitoshi tunaingia na hasira kali. Mbeya City akiwa nyumbani kwao anatusumbua kweli kweli, sare mara akatufunga, yani hivyo anataka kutuzoea vibaya. Sasa anakuja Benjamin Mkapa, anakuja nyumbani kwetu. Tunataka kumuonesha kwamba we are Simba Sports Club and this is Dar es Salaam and here we are at Benjamin Mkapa. Kwa hiyo amekuja Benjamin Mkapa, tunataka pale pale ambapo tuliishia kwenye mechi yetu ya mwisho NBC dhidi ya Prison tuendelee hapo hapo.
Majirani zao wamechezea 7, wao watachezea ngapi?
Ndio nataka tuanzie hapo kwenye zile za Prison.
Msemaji, waweke wazi wana Simba kuhusiana na usajili wa Jean Baleke. Ripoti kutoka TP Mazembe wanasema wamemtoa kwa mkopo kwenye klabu yenu kwa mwaka mmoja. Taarifa zake ziko vipi? Kama zinakinzana hivi na taarifa ambayo mmeitoa nyinyi?
Jean Baleke ni mchezaji wa Simba kwa muda wa miaka 2. Wana Simba na waandishi wa habari wanapaswa kuelewa hivyo kwamba tumemchukua Jean Baleke kwa mkataba wa miaka 2. Atatumikia Simba 2023, 2024, 2024, 2025 insha Allah.
Msemaji tu umemzungumzia Habibu Kyombo Lewandowski. Imeongeza kitu gani kufunga goli mbili mbele ya Moscow, moja ya vilabu vikubwa barani Ulaya?
Kwenye maisha ukipata kitu ambacho unakitafuta kwa muda mrefu kinakuongezea ari ya kupambana, kujituma na confidence zaidi. Habib Haji Kyombo amekuwa akipitia nyakati za hapa na pale, lakini juzi akaaminiwa na tumtegemea Habib Haji Kyombo mpya kabisa, kwa sababu mwalimu tuliyekuwa naye Robertinho ana imani kubwa sana na vijana, na hata juzi kwenye mechi yetu dhidi ya CSKA Moscow mambo yalishakuwa magumu sana, lakini mwalimu akamchukua Habib Haji akamwambia na kuamini unaweza ukafanya jambo kubwa kwenye hii mechi, na kweli Habibu akaingia akafanya jambo kubwa. Kwa hiyo tumtegemee Habibu Haji Kyombo na vijana wengine wadogo ambao tuko nao kufanya makubwa, kwa sababu tunaye mwalimu ambaye ana imani na vijana wadogo na kuna sumu ya ujasiri ambayo huwa anawavesha, wanakwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo Lewandowski, niseme tu kwamba Habibu Haji Kyombo amekuja kivingine, na insha Allah Mwenyezi Mungu aendelee kumfungulia, tutamfaidi sana. Sio yeye peke yake tu, vijana wengi wadogo wa Simba hivi sasa tutegemee kuyaona makali yao.
Tunafahamu kwamba CSKA Moscow ni miongoni mwa timu kubwa barani.